Nataka nafikiri hiyo kwa hii kikao hiyo tunaitanga commercial break. So that was a short commercial break and ile product tulikuwa tunauza kwa hiyo commercial break ni circumcision. So wote mmeipata. Ile kitu mimi nataka niseme before niguzie mambo ya national na mambo ya tarehe 25, nataka kuongea mambo ya Gaucho kidogo. Nataka kuongea mambo ya Gaucho kwa sababu hii mambo ya Gaucho nimeifuata sana kwa karibu, vile imeongelewa nimeifuata. Na mimi na Gaucho hatuko mrengo mmoja. Gaucho ako pande ya serikali, mimi niko pande ya opposition. But siku ile hii mambo ilianza, siku kulikuwa na maandamano na magunzi, na magunzi wakakuja kuharibu maandamano, na nikasikia jina ya Gaucho inatajwa. Kitu ya kwanza nilifanya, nilipigia Gaucho nikamwambia, nimeona jina yake inatembea kwa hizi vitu, unahusika, na mimi najua ulikuwa unaenda Mombasa. Gaucho akaniambia hata mimi niko Mombasa, nilitoka asubuhi, nilitoka Nairobi mapema sana, niko Mombasa. Sasa alafu Nation wakachukua hiyo maneno wakaweka kwa, wakatengeneza story na hiyo maneno bila hata kufanya uchunguzi. Alafu hiyo maneno imechemushwa Gaucho, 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 Gaucho. Instead of us going for the real culprits who did that, tunatajataja Gaucho na tunajua kuna Gaucho wawili. Sakaja ako na Gaucho na kuna huyu Gaucho mwingine huu wa Raila. Huyu Calvin Okoth Gaucho ni wa Raila na Sakaja pia ako na mtu anaitwa Gaucho. Sasa kwa hizi stori zote wanatumia picha ya Gaucho wa Raila. Yaani ule Gaucho ambaye alimobilize hizi vitu ni wa Sakaja, but jina yenye inatumiwa, picha yenye inatumiwa ni Gaucho wa Raila. Hebu jiulizeni, hebu jiulizeni, nyinyi jiulizeni, hao watu wote ambao wanapigwa wakichomochomwa, hao watu ambao wanapigwa wakichomochomwa huku mitaani, wale walikuwa kwa hiyo mambo, mbona hawataji huyu Gaucho Calvins? Mbona hawamtaji? Wanamuogopa, wanamuogopa. Mwenye alianzisha hii mambo anaitwa Boniface Mwangi, na Boniface Mwangi ako na rekodi ambayo walikosana na Calvin Gaucho kule nyuma, walikosania hapo Kileleshwa kwa ile barabara ilikuwa imeitwa jina ya Atwoli, wakati Gaucho alikuwa ameenda kurestore hiyo mbao ilikuwa imewekwa hapo ya Atwoli, na Boniface Mwangi ndiye aliangusha hiyo mbao, akasema jina, barabara haifai kuitwa jina ya Atwoli, na Gaucho akaenda kuirudisha kuisimamisha, wakakosania hapo. So Boniface Mwangi amechukua hiyo hatred anaiendeleza mpaka wa leo. Mtu akifanya kitu anasema ni Gaucho, mtu akifanya kitu anasema ni Gaucho. Gaucho alifanya tu kipindi yake ya kurekodi video, hata ajui ni nani alimobilize watu, ajui nani alileta watu hapa na marungu, hata Gaucho hajui hiyo, lakini picha yake ndiyo inatumika, Calvin Gaucho. Tena Gaucho anasimama huko kwao Migori, na wapinzani wake kule ndio wameendeleza hii kitu sana, ili kumpaka matope ili asiweze kuwashinda huko. Mnasikia? Kwa hivyo tuache propaganda. Huyu Calvin Gaucho, mimi kama Kiberenge I'm very much sure na nimehakikisha. Kwanza Calvin Gaucho ni adui ya Sakaja. They never sit face to face. Hata niliuliza Gaucho, kwani leo mmesameheana na Sakaja? Hawajawahi elewana na Sakaja mpaka wa leo. Mpaka wa leo huwezi pata Gaucho akiwa na Sakaja. Nilimuuliza mmesameheana na Sakaja leo? Akanikataza, hata mimi siko karibu, hata sijamobilize mtu eh. Kwa hivyo jina ya wapinzani na wale watu ambao wanachukia Gaucho ndio wamechukua picha yake na jina yake wanatumia badala ya kunemu ule Gaucho wa Sakaja ambaye ndiye alihusika kwa hizi vitu wakiwa na watu wengine.
Gaucho hajahusika kwa hizi vitu za kumobilize magoons. Mimi na Gaucho hatuelewani, tuko mirengo tofauti. Yeye anaunga serikali, lakini mahali kuna ukweli lazima tuongee ukweli. Tuache kuwekelea mtu kitu ambaye hajafanya. Tusiwekelee mtu kitu ambaye hajafanya. Jambo la pili nataka kuongea ni mambo ya tarehe 25. Mambo ya tarehe 25, niliona wale wamama ambao walifiwa na watoto, wazazi ambao walifiwa na watoto wao, wale ambao hii serikali imeua watoto wao for the last one year, walienda kwa Inspector General wakipeleka notification ya maandamano, wakipeleka notification ya maandamano, sio maandamano, anniversary, anniversary. Na wakaelewana mpaka Inspector General akatoa press, akaandika statement ya kusema tumeelewana, watafanya anniversary mpaka pale bunge waweke maua na polisi wata provide protection. Sasa leo hii ninaona watu wengine wanataka kuharibia hao wamama anniversary ya watoto wao. Watu wanataka kuharibia hao wamama anniversary ya watoto wao. Wameleta kitu marching to State House. Hao watu wangeacha hao mama wamalize anniversary yao, alafu hao waende wakae na Inspector General wapeane notification yao ya kumarch to State House badala ya kuharibia hao mama. Mimi sipingi kumarching to State House. I'm not opposing. I'm not opposing. But wale ambao wanataka kumarch to State House, it is their right if they want to march to State House. But wangeacha kuharibia hao mama anniversary yao, kwa sababu obviously when you are marching to State House, that one is beyond maandamano. To State House, you should be ready because you are going to commit a coup d'etat, a coup. And when you are going to do a coup, you are dealing with the military, not the police. And the military do not know how to arrest somebody and take him to court. The military do not know how to negotiate. The military speak with bullets. They are trained only to kill, nothing else. So mnapohimiza vijana wa cross hiyo barabara wanaenda hapo State House, mikono tupu, mikono tupu. I'm telling you, we don't want this country to go to anarchy. All of us want Ruto out. Even me, I want Ruto out as soon as possible. But hatuwezi chukua watu. Unajua ni kwa nini tuliapisha hapa Raila hapa Uhuru Park? Baada ya kumwapisha tukamwambia twende State House. Akauliza mnataka twende wapi State House? Akasema hiyo ni yenu. Akaenda Karen. Do you know why he said that? Namalizia. Do you know why he said that? Anatumia akili. He is using his brain. Anaona hao watu wako mikono tupu. Mahali nataka kuwapeleka bunduki zimeshikwa. So nipeleka hao watu wote wauawe na mimi mwenyewe sitauawa. Do you think it's stupid? Wewe ukitaka kupeleka watu State House, arm them with the guns. Wacha kupeleka watu State House mikono tupu, na hiyo ni coup d'etat, na coup d'etat ni vita. Coup d'etat, you know, we are different with Bangladesh. We have a constitution. Constitution yetu iko na njia mbili za kututoa president. Njia ya kwanza ni impeachment. Njia ya pili ni election. Kama katiba yetu
Oe, oe, member, oe bro, tafadhali ona, hautaka moja. Either unyamaze ama uondoke. Aya, malizia.
hapa kila mtu anatoa maoni yake na anakubaliwa. Mimi lazima nitoe yangu. Na ile kitu mimi nasema, mimi naweza andamana hapa kwa streets, mimi siogopi kuandamana. Lakini ikifika ni kwenda State House, I cannot try that. I can't. I can't go to State House empty handed going to fight with a gun. I can't. Kama hapa kwa street tunakufa, sasa State House itakuwaje? Unafikiri huko itakuwa tear gas? Huko ni risasi.
Let me tell you as I finish that ile kitu mimi nahimiza watu, register as voters in large numbers. Register as voters in large numbers. Kama Mungu hata tujalia baraka ya mapema achukue Ruto, tutangoja election ya 2027. Tutamngoja 2027. Na hiyo 2027 lazima mkuwe na kura, sio maandamano tu na empty rhetoric. Lazima watu wakuwe na kura ndio tutoe Ruto. Lazima watu wakuwe na kura leo, lazima watu wakuwe na kura. Na mimi nasema, namaliza nikisema Ruto amefail. Ruto amefail hii nchi na hakuna kitu Ruto atarekebisha. Ule president tunataka 2027 ni president mwenye agenda yake itakuwa to recover stolen resources stashed in foreign countries, to jail the culprits, to end corruption, and to jail all those people who have killed our sons and daughters on the streets. Asanteni.
Asante.